Sasa ya mwisho tuangalie opportunities zilizopo. Kuna opportunities kama sehemu tano hivi, ambako ya kwanza ni bahati nzuri dhahabu ni strategic hedge, na kama tulivyoona kwenye ripoti zilizopita, nafikiri export earning kubwa sasa hivi inatokana na dhahabu ikifuatiwa na mambo ya tourism na transport. Kwa wale tulionayo gold itakuwa strategic hedge, lakini kuna agricultural expansion potential. Potential nimeweka kwenye rangi fulani ambayo imejificha kwa sababu ni kitu ambacho tumekuwa nacho muda mrefu, lakini bado hatujaweza kukicapitalize. Lakini kuna opportunity nyingine ni financial deepening, lakini kuna regional logistic hub potential kwa maana ya usafiri, lakini ICT and digital economy upside, ambazo slide zinazofuatia nimejaribu kuchanganua kidogo kwamba uzuri tunapotokea mtikisiko kama hii, nafikiri mmeona kwamba bei ya mafuta inapanda, lakini imepanda pamoja na dhahabu. Kwa hiyo at least pale kuna jinsi inavyo offset, kwa sababu inapanda kwa pamoja, bei ya mafuta imepanda, lakini na bei ya dhahabu imepanda, kwa at least, kwa sababu bado tunategemea sana kuimport mafuta, hii export ya dhahabu tunayoipeleka nje na yenyewe inakuwa imepanda, at least hapo kuna kuwepo na jinsi ambavyo tume offset hizo import cost, ambako kwa Tanzania nafikiri katika Afrika Tanzania ni kati ya nchi chache ambazo zina hiyo buffer. Lakini kama tunavyoona kwenye slide inayofuatia, bado tuko kwenye dhahabu. Nimejaribu kuonyesha kwamba hapo hapo kabla hapa ninajaribu kuonyesha jinsi ambavyo hapo chini kushoto kabisa nimeweka India factor. Nimeweka India factor kwa sababu hii kuna uwezekano hii ikatunyima ile faida ambayo tungeipata kwenye dhahabu. So kama mnavyojua katika nchi zinazoongoza kwa kuagiza au kununua dhahabu kutoka duniani ni India. In fact India baada ya ile import kubwa ya mafuta inayofuatia nafikiri ni dhahabu, uagizaji wa dhahabu kutoka huko duniani. Na kwa ajili gani? Kwa ajili ya urembo tu na mambo ya harusi na nini. Sasa juzi Modi, kutokana na hali mbaya walionao India sasa hivi kutokana na vita inayoendelea Middle East, amewashauri Wahindi wapunguze kununua dhahabu. Anasema kama ni sherehe, tuko kwenye hali ngumu, mpunguze kununua dhahabu, kwa hiyo kuna uwezekano import ya dhahabu kutoka India ikapungua. Sasa ikipungua, ni kwamba demand kama imepungua inaweza ikatuathiri hata sisi, bei ya dhahabu isipande kama tulivyokuwa tunategemea. Kwa hiyo unaona hapo bado tuna tatizo kidogo.